Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo, siku ambayo inaingia katika kumbukumbu ya uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na Pastor Raphael Lyela ambaye ametukutanisha siku ya leo, na nimefurahi kuwa mmoja kati ya washiriki siku ya leo kwa sababu Raphael kila ikifika uzinduzi wa kitabu chake chochote, mimi nilikuwa inanikuta sipo Dodoma. Safari hii alinibook mapema sana, miezi miwili iliyopita, na akamtumia diwani. Mheshimiwa diwani, simama bwana akone. Huyu anaitwa Beatrice Ngerangera, ni diwani wa kata Miyuji, kati ya madiwani wadogo kabisa katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Sasa na safari hii nilipopata mwaliko nikaiweka tarehe, lakini nikiwa nakaribia mwezi wa 5 nikapata safari, na sikumwambia hata Raphael. Nikapata safari, nimeingia Dodoma jana kutoka Ethiopia. Sikuwepo muda wote, labda kama uliona kwenye mitandao, lakini nilisema leo lazima nifike kwa sababu nyingi tu. Cha kwanza kikubwa, napenda kuwaunga mkono vijana wenzangu wanaopita katika mkondo sahihi. Manake ukisema kuunga mkono lazima uqualify kuunga mkono kwenye nini. Naunga mkono katika shughuli kama za kina Rafa hizi. Lakini la pili, anachokifanya Raphael kinatuongezea kitu katika jamii yetu. Uelewa, ufahamu tunajifunza kupitia yeye. Imani yangu ni kwamba hakuna mtu hata mmoja leo atatoka kama alivyoingia. Kuna kitu kimeongezeka siku ya leo katika ufahamu wetu, katika kujijua kwetu, katika ndoto zetu, katika mipango yetu, kupitia uwepo huu wa Raphael na kitabu chake siku ya leo. Haya yalinifanya niweke ratiba zangu vizuri ili nije nishiriki nanyi siku ya leo. Hongera sana Raphael kwa jambo hili kubwa sana. La pili, nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wote ambao mmejitokeza kuja kwenye uzinduzi wa kitabu cha Raphael. Unaweza ukawa na shughuli lakini ukakosa kuungwa mkono, lakini Raphael ameungwa mkono kwa kiasi kikubwa. Mmejitokeza kwa wingi na tunawashukuru sana wote ambao wamekuja kumuunga mkono Raphael jioni ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. La tatu ni kushukuru sana Pastor Msungu, na ulioyasema ilikuwa ni kukirejea hichi kitabu ambao mimi sipaswi kutumia muda mrefu kupita huko, na nitajitahidi hotuba yangu iwe fupi sana, kwa sababu ulioyasema ndio hasa ambayo yametukutanisha jioni ya leo, na umezungumza kwa umakini mkubwa, umefafanua vizuri, umetufanya tumjue Raphael ni nani. Lakini na wewe pia umetuongezea vitu vya ziada. Na leo nataka niseme ukweli tu. Mimi siku hizi nashawishika sana na mahubiri ya mapasta wa aina yako. Unaichukua Biblia na vifungu vyake unaitafsiri katika maisha ya kawaida ambayo kila mtu anayaishi. Tunakuelewa kwa urahisi sana. Hasa kama pasta anamwiga mpaka Mkojani, unalala kweli hapo? Huwezi kulala. Lakini Pasta Msungu amemwelezea Raphael vizuri na ameelezea maudhui ya kitabu hichi ambacho naamini kila mmoja kupitia maelezo ya Pasta Msungu ameelewa kusanyiko letu hapa liko kwa ajili gani na nini kimo katika hichi kitabu cha Raphael. Isipokuwa tu mtego mmoja ambao Pastor aliniachia nao ni ule wa kusimama na kufunga kifungo. Pastor, na mimi nimeamua kuwa mimi, sikupretend, nimefunga hivyo hivyo kifungo. Lakini maneno mawili tu alafu nihitimishe hotuba yangu ambao nataka niyaseme kutokana na hapa. Tunafundishwa humu ndani baada ya Pastor Msungu kutufanyia marejeo ya kitabu hichi. Viko vitu tunajifunza kupitia andiko hili la Raphael kwamba hapa duniani kila mmoja amekuja kwa makusudi yake na kuyaishi makusudi ya Mungu. Kila mmoja wetu, ukiitwa wewe Ana John, hata kama mkiwa Ana John 1000, kila mmoja ana unique feature yake. Na ndio maana hata kwenye fingerprints hizi kila mmoja anao ya kwake. Na ndio makusudi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Leo nasimama hapa kuwatia moyo vijana wa Kitanzania. Kama una ndoto, iishi, isimamie, mtangulize Mungu, jitume, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Haya ndo maneno ya kwenye kitabu cha Raphael, anatutia moyo. Watu wengi wepesi wa kukatishwa tamaa. Watu wengi wepesi sana kukatishwa tamaa, kana kwamba umekuja hapa duniani kumtumikia mtu. Yaani kuna watu wakikwambia bwana wewe hili jambo liache uliwezi, unarudi nyumbani unajifungia, unajitafakari, unasema kweli mimi siwezi. Na ukubali kuruhusu roho huyo ukata tamaa tu, hauwezi kufanikiwa kamwe. Ulimi unaumba. Ukisema wewe hauwezi, hata wakija watu milioni 1 wakisema unaweza, hautaweza. Inaanzia kwenye nafsi yako. Raphael leo anatufundisha kuzipita njia zetu, kuziishi ndoto zetu, na tusikubali vikwazo vinavyotupelekea tusifike katika malengo yetu. Hakuna kikwazo kigumu. Ndo Raphael anatufundisha leo. Maisha aliyoyapitia, aliyokulia mpaka leo hapa alipo. Watu wengi sana wana ndoto. Watu wengi sana wana ndoto. Lakini unaifikiaje ndoto ndio imekuwa changamoto. Kila mtu anatamani kuwa mtu fulani, anatamani kuwa na vitu fulani. Kila mmoja katika hali ya kawaida ya binadamu. Lakini unavifikiaje huko? Hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Tunapishana katika ujasiri, tunapishana katika utayari. Lakini kila mmoja ana jambo lake ambalo anapenda sana litokee. Na hiyo ndio maana ya ndoto, kuziishi ndoto. Pastor Msungu ametusaidia hapa. Ukishajua unataka kuwa nani, ni rahisi kuitengeneza njia yako. Yaani hauwezi kutaka kuwa mchezaji mzuri wa mpira alafu katika dunia ya leo haumfuatilii Messi au Ronaldo. Haiwezekani. Ndicho alichokuwa anatufundisha Pastor Msungu hapa, kwamba kuna njia lazima tuzipite. Na hii ni kwa sisi wote ambao tuko hapa. Raphael anatukumbusha kupitia maandiko yake kwa maisha aliyoyapitia.
Kwamba kila jambo linawezekana. Mimi ninao mfano ambao unanihusu mwenyewe ya katika mchakato huu wa kuwa mimi. Yaani ni lini nilitambua napaswa nifanye nini ili nifike wapi? Ndio changamoto kubwa katika maisha ya mwanadamu. Mimi wakati niko shule ya msingi, maisha yangu yote mimi nimeishi kanisani. Mimi nilikuwa mtumishi kanisani, natumikia altareni. Na zaidi ya 80% ya muda wangu nilikuwa nautumia na mapadri na baba askofu, wakati ule marehemu Isuja, kwenda kwenye vigango kusalisha maeneo ambayo hakuna makanisa, lakini na kutumikia kanisa kuu pale, kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Mfumo ule wa maisha yangu ulinifanya nitamani sana kuwa padri. Ulinifanya nitamani kuwa padri. Na mimi nilikuwa nyumbani nachukua shuka la kujifunika, nalitoboa katikati linakuwa kama joho, navaa joho, nachukua misale ya waumini, naongoza misa mwenyewe chumbani nikiwa mdogo kabisa. Nilitamani kuja kuwa padri sana. Lakini sasa wakati huo nilikuwa na vitu viwili vinakwenda sambamba. Nikiwa na miaka 10, uchaguzi wa kwanza wa urais kati ya Mrema na marehemu Benjamin William Mkapa. Mimi nilishiriki kampeni zote za Mkapa akiwa hapa Dodoma nikiwa na miaka 10. Nilikuwa nakwenda kwenye kampeni. Baba Askofu wa Kondoa anaitwa Baba Askofu Bernardini Mfumbusa alikwenda Italy kwenye masomo. Kwa sababu mimi nilikuwa kanisani pale muda mrefu, aliporudi akaniletea baskeli ndogo, mpaka jina lake naikumbuka, ilikuwa inaitwa Bianchi. Alinipa baskeli. Kwa mimi siku ya kupiga kura ile nikawa ninazunguka mwenyewe nikiwa na miaka 10, nazunguka katika vituo na hesabu kura za mzee Mkapa, nazijumlisha vituo vya karibu hapa mjini kupitia baskeli yangu ile. Sasa nikajikuta ndoto zangu mbele zina alama hii, upadri na huku kwingine kwenye siasa. Ya upadri ikaishinda nguvu nyenzake. Nilipomaliza kidato cha 4 nikaenda St. Francis de Sales Junior Seminary. Kwa hiyo nikarudi seminarini, nikawa seminari. Nilipomaliza kidato cha 6 seminarini, nikawa natakiwa kwenda theology sasa katika chuo kikuu cha Jordan pale Morogoro. Lakini wakati namaliza, nilipoanza kusoma HGL kule, nikaanza tena kufurahia kuwa mwanasheria. Mambo matatu hayo. Mambo matatu hayo. Nikataka tena kuwa mwanasheria. Kwa hiyo nikawa naandika madaftari yangu yote. Naandika Anthony Mavunde, afu chini pale naandika advocate. Nimemaliza nikafaulu kwenda chuo kikuu, natakiwa kwenda pia kwenda Jordan. Ikabidi twende na mapadri. Tukaenda kufunga siku 14 kanisani Kawe, Dar es Salaam. Siku 14 tunaomba. Tulivyomaliza, mimi nikamwambia mimi naomba mniruhusu niende Mzumbe. Nikamwambia naomba mniruhusu niende Mzumbe University badala ya kwenda Jordan University Kwenye theolojia. Wakaniambia basi kwa sababu wewe ndio ambaye umedhamiria hayo na kwa sababu tumeshamwomba Mwenyezi Mungu na ndio njia ambayo amekufunulia, basi nenda. Kwa hiyo nikaenda chuo kikuu Mzumbe. Nikakutana na Raphael pale chuoni. Tulikuwa tunasoma wote pamoja. Lakini mimi nilikuwa nimemtangulia kidogo. Sasa nikiwa Mzumbe nasoma sheria. Lakini sasa siasa ikaanza kukolea pale Mzumbe. Raphael ni shahidi yangu. Mimi chumbani kwangu palikuwa panaitwa Chimwaga. Ndio nilikuwa natoa kadi zote za CCM chumbani kwangu. Hakuna mwanamzumbe yoyote ana kadi ya CCM leo haina signature yangu. Na tulikuwa nikimaliza kusoma mimi ni nyimbo za John Komba tu chumbani kwangu. Ile CCM number 1. Na hapo ndo nikachaguliwa kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi pale Mzumbe. Nikawa katibu wa CCM. Na nilipotoka mimi ndo nikamwachia mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka, ambaye alikuwa pamoja na kina Raphael. Mimi ile wiki yote nilikuwa naitumia kuandikisha wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi. Mzee Makamba anakuja kuwapa kadi za CCM. Hiyo ndo test pekee ambayo unaweza ukiweka mizani. Yani mimi nimeenda chuo kusoma na kichonipeleka sijakimaliza, lakini nikawa bize na naandika wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi. Preparation week ile. Nikamaliza chuo nikaenda kufanya mafunzo ya uwakili law school, kohoti ya kwanza kabisa. Nikasajiliwa kuwa wakili na nilikuwa na drive kutoka Dodoma na kwenda Dar es Salaam. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko barabarani. Akaniambia unaweza kuweka gari pembeni, kuna kazi imepatikana ya mwanasheria wa benki. Katika watu wa kwanza ambao nilifikiria, nikakufikiria mimi siwezi kuajiriwa, naogopa nitakuharibia jina. Tufahamiana naye tu mtaani. Alikasirika sana. Akaambia watu leo wanatafuta kazi. Yaani kazi inakuja katika silver plate. Unaniambia habari ya kwamba huwezi kuajiriwa. Akauliza, na ndio maana nahisi kwamba nikiajiriwa vibaya sana. Akaona kama mdharau na sijaheshimu jambo lake kwangu. Kwa hiyo mimi nikarudi Dodoma. Nikaanza mchakato, nikagombea wenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Dodoma. Nikashinda. Walicheka kwa sababu gani? Yaani hawakuwahi kutegemea kuniona, nilikuwa na miaka 25. Cheka sana. Waona kama ni mtu ambaye labda nimekwenda kwa ajili ya kutania. Nilipopata nafasi ya kuzungumza, wakaanza kukaa kimya. Wakaanza kunisikiliza. Katika ule mchakato wa kwanza mwaka 2010, wagombea tulikuwa 19. Kwa wagombea 19. Alikuwepo askofu mmoja, alikuwepo balozi mmoja wa Tanzania nchini Sweden, akawepo wafanyabiashara wawili wakubwa na wanasiasa wengine, na mimi ambaye nimetoka chuo kikuu. Mshindi wa kwanza aliyetushinda alipata kura 3989. Mimi nilikuwa wa nne, nilipata kura 3100. Nilikuwa mshindi wa nne. Lakini nilivyoangalia wale wote, nikamwambia mimi hawa narudi. Kwa baada ya mwaka 2010 kushindwa, nikaanza sasa, kwa sababu nilikuwa najua njia yangu.
Nikaanza kutafuta ujumbe kwenye kamati za shule. Hakuna harusi ulikuwa unanikosa kama mwanakamati, kwa sababu nimeshajua njia yangu. Kwa sababu nilikuwa nimeshajua njia yangu kwa ajili ya kujenga influence na watu wakakuamini. Kwa mwaka 2015, mwaka 2015 mwezi wa 3 nikaletewa barua, nimeteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuingia kwenye timu ya kuandika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nikiwa kijana peke yangu. Wengine wote, mwenyekiti wetu alikuwa Mzee Wasira, lakini makamu wake ndo Mheshimiwa Rais leo, Mheshimiwa Samia. Alafu wajumbe walikuwepo wakina Nape, wakina January, Mwigulu, Ummy Mwalimu na mimi kutoka huku mtaani tu nikawa mmoja wao wajumbe kuandika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2015 Mheshimiwa Rais akaniteua kuwa DC wa wilaya Mpwapwa, na mimi ndio mkuu wa wilaya. Niliandika historia, nilikaa muda mfupi kuliko wakuu wa wilaya wote Tanzania katika historia. Mimi nimekaa huko wilaya mwezi mmoja na mshahara wangu niliokutia huko nikiwa kwenye mchakato wa ubunge. Nimekaa mwezi mmoja. Mwezi wa 6 nikaja kugombea ubunge Dodoma, kura za maoni nikashinda. Mwezi wa 7 nikaanza kampeni. Mwezi wa 10 nikateuliwa, nikachaguliwa kuwa mbunge wa Dodoma. Mwezi wa 12 tarehe 8 nikashinda Paso Sim Banking CRDB. Wakati natoka Ikulu kwenye uapisho ndo nimewasha simu. Simu ya kwanza ilikuwa yule kaka yangu wa benki, rafiki yangu. Akaniambia nimejifunza kuheshimu ndoto na mapito ya watu. Wakati unanijibu siku ile, nilikuona ni mtu uliyepotea ambaye hufai hata kuongea na mimi tena katika simu. Na nilifuta mpaka na Moras, yani upadri, uwakili mpaka leo mwanasiasa. Kila mmoja alikuwa anamvuta mwenzake, lakini kumbe kwangu kulikuwa huku. Kwa nataka nimalizie kwa kuwatia moyo. Kwa kuwatia moyo kwamba hakuna ambalo linashindikana chini ya jua ukiwa una mipango, ukimtangulia Mungu na ukijituma. Kwani wao wameweza wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Kwa Kilatini wanasema pertuelunt hi et pertuelunt he quale non ergo. If those men and women could do it, why not us? Hiyo ndio ujumbe ambao nitaka muondoke nao hapa. Hakuna kujidogosha, hakuna kukata tamaa. Ijue njia yako, kuwa wewe na utafika kule ambako unataka kupafikia. Kuna watu wanatoka education hapa UDOM. Kuna watu wanatoka UDOM hapa? Hamna, wanatoka UDOM education au social? Ah, humanities. Okay. Kule education kule. Mi katika historia ya maisha yangu, mimi nimewahi kuuza chips pale. Sio kwamba nataka nileke vizuri, sio kwamba nyumbani walikuwa wana uwezo, hapana. Maana nataka nieleke vizuri kabisa. Maana kuna watu wanapenda kutengeneza story kuonyesha kwamba wamepitia maisha ya ugumu sana. Mimi nataka niwe mkweli. Lakini mimi nilikuwa natengeneza independence yangu. Nilikuwa natengeneza independence nyumbani. Jamii yetu lazima ijenge utamaduni wa kuendelea kusoma vitabu na kupata maarifa ambayo yanatokana na waandishi wetu katika namna ya kuweza kuibadilisha jamii yetu positively. Kwa hiyo narudia tena kusema kwamba Raphael, unachokifanya Ni kitu sahihi, ni jambo jema, na mimi ni kuahidi rafiki yangu, nitaendelea kukuunga mkono sana katika kufikia hatua kubwa zaidi. Naamini siku moja utakuwa kati ya waandishi mashuhuri sana katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio ndoto yako na ndio njia yako. Na mimi kama rafiki yako nataka nikuhakikishie kwamba nitakuwa nawe mstari bega kwa bega kuhakikisha kwamba malengo yako haya yanatimia. Basi baada ya kuyasema hayo, niendelee kuwashukuru tena, na MC utatuongoza katika utaratibu wa kuzindua kitabu na kwenda kukaa kwanza hapa hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Asante, makofi mengi mengi kwa mheshimiwa.